Bwana, niko na Mgalilaya, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Alisema kwamba Simba wanachukua ngao na kweli hilo limetokea. Kwanza hongera kwa ubingwa.
Asante sana, na hii ni mwanzo. Tunarudisha kila kilichokuwa chetu kilichoenda kwa jirani. Huu ni mwanzo. Tumeanza, wajipange. Sababu wanasema ufalme unatekwa na watu wenye nguvu. Sasa wenye nguvu kwa sasa ni sisi. Kwa hiyo tunakwenda kuteka kila kilicho chetu. Tunakwenda kurudisha kila kilicho chetu. Ndio tumeanza na ngao. Itafuata ligi kuu, itafuata FA, vyote tunarudisha nyumbani.
Ahmed Ally mwenyewe kavaa suti leo.
Kimataifa tumeshasema target yetu, kila mtu anajua nusu finali ligi ya mabingwa. Na ndio target yetu na tunakwenda huko. Na hiyo kila mtu anajua.
Watani zako tageti zao ni kufuzu makundi kwenye klabu bingwa kwa kiwango ambacho wamecheza, wamekionyesha, na michuano ya kimataifa inaanza hivi karibuni. Unawaona wapi? Malengo yao watafika au unasemaje?
Wana timu nzuri. Wana timu nzuri kwa sababu ukiangalia mechi ya leo haikuwa mechi ya kufurahisha sana. Haikuwa mechi nzuri ya kuitazama. Ilikuwa ni mechi iliyojaa zaidi mbinu. Ukiangalia utagundua Yanga wako fiti kuliko Simba. Ukiangalia utagundua Simba walikuwa wanachelewa kwenye matukio, lakini Yanga kila mahali walikuwepo na walikuwa wanacheza bang bang bang, yani hawakuruhusu ucheze.
Warembo hao. Hawa watoto wa baba waziri wote weupe.
Sasa lazima ili ucheze mchezo wa namna hiyo lazima uwe fit. Sasa walichokuwa wanafanya ni kuzuia Simba wasicheze mpira.
Wewe basi hapa na mmoja
Yaani utakuta secondary ball zote walikuwa wanaokota wao. Kwa hiyo sio timu mbaya, ila sasa mashaka yangu ni kitu kimoja, nina mashaka kichwani kwangu. Timu yoyote inayofanya pre-season nzuri huwachukua mechi 4 mpaka 6 kufunguka. Sasa nina mashaka usikute Simba amefanya pre-season nzuri bado miili imefunga. Wao hawakufanya pre-season nzuri, kwa hiyo bado wako flexible, kwa sababu haiwezekani mechi hizi za kwanza timu inakuwa fiti namna hii.
pale pana Abdulaziz yule mkuu wa mkoa hapa kwetu, pana Walisaria na yule mwanamke sijui ni nani yule.
Hawa wananipa question, walifanya pre-season ya aina gani? Nikiwaangalia Simba, ndio maana hata msimu uliopita utaona Simba ilianza kufunguka baadaye, na ndio maana duru la pili ilifanya vizuri kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Atakuwa waziri
Ni kwa sababu hapa mwanzo hapa timu yoyote ikienda pre-season ikafanya pre-season yake vizuri, itawachukua muda kidogo wachezaji kufunguka, uone combination, uone mikimbio, huwa inachukua muda.
Abdulaziz kachoka. Abdulaziz kachoka.
Lakini Yanga naona wako fit kila kitu. Simba bado miili bado imefunga, hawajafunguka.
Wanasema kwamba wao walipofanya shughuli yao mapema ile siku ya Mwananchi, wakarudi Kigamboni kwa ajili ya kujifua zaidi. Hii huenda ikawa ndio sababu ya wao kuwa imara kama ambavyo unasema.
Nisikilize. Pre-season huchukua wiki 4 mpaka 6.
Ah, okay.
Kufunguka hivyo hivyo huchukua wiki 4 mpaka 6. Kwa hiyo hauwezi kuniambia wale wiki moja wamefunguka, haiwezekani. Simba itawachukua bado, mtaendelea kuiona hivi hivi. Mtawachukua tena mechi 3 4, sasa mtaanza kuiona Simba ikiwa kwenye Simba ile Simba mnayoitaka mtaanza. Bado haija, na mimi najua wala sipati shida. Najua kwamba kutoka pre-season timu zinakuwaje. Kwa hiyo sina shida na Simba. Kwa kimbinu naona wana mbinu sahihi, wanakimbia kwenye njia sahihi. Sasa kwa sababu hauko fiti, huwezi kufika kwenye muda kwenye tukio kwa wakati. Kwa hiyo pre-season bado Simba miili haijafunguka bado, yale mazoezi mazito bado miili imefunguka. Wewe subiri wiki 2 3, nitafute. Utaiona Simba iliyofunguka inayokimbia kama kipepeo.
Mtu atakula ngapi? Unadhani Simba ikishafunguka mtu
Mimi nimeshasema Simba hii pale kwa Mkapa kuna mtu atakula dozen. Mimi nakwambia hifadhi haya maneno. Kuna mtu atakula dozen. Wewe ngoja nikwambie, unaona kipindi cha kwanza uliona kama pale katikati hivi panapaya kitu. Alipoingia kama umeonaje? Ameenda kukata pale ka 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 kazi, yani umeona Mzize akawa hoi, maana Mzize mwanzo alikuwa anapita pita pale. Alipoingia Ngoma Fabrice, umeona pale katikati ameenda kukata umeme wote. Sasa huyu hayuko fiti. Akiwa fiti pale katikati anaanza. Kanute hayuko fiti. Mzamiru hayuko fiti, unaona kabisa. Wakiwa fiti hao si mnawajua, kwani mnataka kuambiwa tena habari za watu? Kuna mtu ajui Kanute akiwa fiti anakuwaje? Kuna mtu alafu kumbuka leo pale hamna Inonga, Mungu wangu.
Ehe, hapo hapo kwa Inonga. Pengine watu walikuwa wanapata wasiwasi baada ya kuangalia ile lineup, Inonga hayupo, hata kwenye sabu hayupo kutokana na injury ambayo alipata katika mchezo uliopita. Wewe kwa upande wako hii uliichukuliaje, yani baada ya kuangalia ile lineup na kuona Inonga hayupo kwenye lineup?
Najua mimi ninachojua Simba sio mtu.
Kaido. Na Saido.
Simba ni timu. Simba ina wachezaji 30. Yeyote anayepewa jezi nenda akatumikie Simba. Ndio mshahara analipo kwa sababu hiyo. Yuko Simba kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wachezaji wote 30 Simba, wote wana haki sawa. Wote wanatakiwa kuitumikia Simba wakati wowote, muda wowote, ukitakiwa kuitumikia Simba, atakiwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo mimi nikiona mchezaji yeyote wa Simba amepangwa kwenye lineup, sina shida. Ili mradi amesajiliwa Simba, yupo Simba, analipwa mshahara Simba, ni mchezaji wa Simba, si wangu huyo. Kwa hiyo lazima mimi nimuunge mkono kwa namna yoyote. Mchezaji yeyote. Tulikuwa tunasema hapa Ali Salum, yani zilikuwa nyingi zikelele. Huyu mtoto uzoefu, angekuwa kakolanya, msingetolewa na Wydad, penalty amefungwa zote. Kadaka tatu pale. Aja hamna iliyopigwa nje. Zote kwenye mikono yake tatu. Alituvusha la Singida hapa. Penalty alidaka. Sasa kama tungesema huyu Ali bado mtoto hafai, tuache mioyo tungevuka leo. Kwa hiyo mchezaji ukisha aminiwa na Simba, ukapewa jezi ya Simba, lazima utumike kwa kiwango kinachohitajika. Na umeona hapa, umeona kosa lolote la Kennedy? Hakuna kosa. Kennedy amefanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo safi.
Na baada ya kiwango hichi cha Ali Salim kwenye mechi hizi, kama ambavyo tumeona ameimprove sana, na kuna yule goalkeeper mpya ambaye amesajiliwa. Unadhani inaweza kumchukua muda gani goalkeeper mpya kuweza kuingia kwenye kikosi kwa kiwango ambacho Ali Salim amekuwa akikionyesha?
Tuna magolikipa wanne. Yuko goalkeeper kutoka Morocco tulimsajili kutoka FAR Rabat. Yuko Ali Salum, yuko Feruz Teru, yuko Aishi Manula watano, yuko Aishi Manula, yupo goalkeeper Abel tuliyemsajili kutoka KMC. Tuna magolikipa wangapi? Huwezi kuwa na magolikipa watano kwenye timu. Ingekuwa mimi ndio kocha au kiongozi wa Simba, katika magolikipa watano lazima aondoke mmoja.
Wachezaji wageni.
Ungeniuliza mimi nani aondoke Simba, ningekwambia Ali Salum. Ukiniambia ni kwa nini, nitakwambia ni kijana anakuwa, ameanza kugain, anacheza vizuri, anasajiliwa kipa namba 1, anarudi kuwa na kipa namba 2, kwangu si sawa.
Penalti moja tu.
Anatakiwa atolewe kwa mkopo kwenye timu ambayo atacheza day week day week day, ili akapate uzoefu zaidi huko, aje arudi Simba akiwa ameiva zaidi kuliko sasa hivi kumrudisha tena kwenye benchi ukiwa na kipa namba 1, atakuja Manula atakuwa namba 2, au Manula namba 1 au mwingine namba 2, una namba 3 Abeli, una Feruzi. Yaani ukiniambia katika hawa goalkeeper watano, mimi ukiniuliza nani atoke, pamoja nampenda sana goalkeeper mzuri sana, lakini kwa manufaa yake na kwa manufaa ya timu, ukiniuliza mimi goalkeeper gani atoke, nitakwambia atoke Ali Salum, akatafute uzoefu zaidi, lakini aongeze, awe na mkataba mrefu, atolewe kwa mkopo, akacheze kila wiki, tupate goalkeeper bora zaidi. Ukiniuliza mimi nitakujibu hivyo.
Mgalilaya, mimi nitakutafuta, tutapiga story zaidi, lakini kwa sasa niishie tu kukupongeza kwa ushindi ambao umeupata, na umesema kwamba hii ni taa nyekundu kwa wapinzani.
Hii yani ni indicator tunaomba site. Yaani sasa hivi walituacha kidogo, yani sasa hivi tunaomba site. Wanatakiwa wajibu tuna waruhusu tupite. Yaani wametusumbua sana hawa. Wametusumbua sana hawa. Yaani ase alafu ase ngoja tuhubiri kidogo. Bwana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.